Jamani, niko na bosi. Ndio CEO wa nani? CEO kundi gani?
Ah, sina kundi.
Hawana kundi.
Yeah.
Ah, lakini tukumbuke jamaa ni Lembembe Mbondo eh. Ya, ni Lembembe Mbondo ndio KIZO BOY, ndio niko naye eh.
Yeah.
Kizo jamani, ukitoka kwanza kufika kwa watu wakuone.
Yeah,
Jamani, mnamuona vizuri. Huyu jamani ndio KIZO BOY. Ni Lembembe Mbondo. Lakini ulimba una nyimbo nyingine uliimba kama na Emoda, kama na Nyago, kama nani?
Yeah, wote nishaimba nao.
Shima nao eh.
Yeah.
Jamani, huyu jamani ndio KIZO BOY. Jamaa yuko vizuri sana sasa hivi eh. Ile ngoma yake ni Lembembe aliyopiga na Follow. Jamani, ngoma imenikosha moyo. Hata siku ile sikutamani kula. Acha nitoe jasho kidogo. Jamani, vipi?
Fresh.
Mzima.
Ah, mzima.
Jamani, mwana na simu hapo bwana.
Ah, hamna.
Ah, mimi si shilingi ngapi baba?
Ah, sime.
Eh.
300,000.
Jamani, msanii anatumia simu ya 300,000, lakini tumia simu ya iPhone ndugu yangu macho matatu. Sasa hivi wasanii wengi wanatumia macho matatu. Sasa ukiwa unatumia simu ya 300,000, ni simu ya watoto kama simu machawa, ndio tumia hizo simu. Sasa simu ya 300,000 ni simu ndogo.
Na?
Wewe unatumia simu kubwa.
Ah, inategemeana na mahali.
Vaa kofia yako jamani. Jamaa kofia yako. Eh? Sawa, heshima msanii wewe pale pale jamani. Tumekosea nani msanii heshima. Jamani, huyo jamani ndio KIZO BOY. Jamani sasa iko vizuri sana. Iko vizuri sana, tunampenda. Yaani anakuja kwa staili yake binafsi. Nasikia? But jamaa mimi na follow. Ja, vipi? Video na follow ile gharama imechukua shilingi ngapi ile?
Ah, video ile 800,000.
Ile video mbondo ile. Lakini nani? Sasa ni follow umempa shilingi ngapi?
Ah, Follow sijampa hela.
Jamani.
Nimeipa True Music.
Jamani, acha nikwambie, sikia eh?
Mm.
Unapopiga na mtu, unasikia na kundi, unapiga na kundi.
Ndio.
Lakini ujue kwenye kundi kuna CEO, kiongozi wa kundi.
Ndio.
Ndio nataka kwanza ongee naye kwanza. Baada ya kuwakilisha ombi lako kwenye management. Sasa wewe ukampa kundi, sasa uliongea na nani?
Ah, cha kwanza True Music sikumfahamu sio nani kwa sababu kila mtu yupo mle True Music anaweza.
Jamaa, ndio maana sababu jamani muongo, KIZO BOY wewe ni muongo. Tuambiane ukweli.
Ama
CEO wa Kiriwe anajulikana ni Nyago. CEO wa nani wa Kiboys anajulikana ni Emoda LB.
eh.
CEO wa True Music anajulikana ni Follow. Nani asiyemjua?
Ah, inategemeana na watu, ila kwa ukiingia kiundani unakuja kukuta sio ni mtu mwingine na mtu mwingine, kwa sababu nilivyoingia kwenye True Music sikuongea na kwanza, sikuwa na mawasiliano na Follow au msanii wote wa True Music. Yeah, kwa sababu mimi nilitaka nifanye nao project, nikawasiliana na usimamizi wao. Yeah, nikaongea na mabosi wao wanaowasimamia, nikawaambia bana, mimi nataka nifanye kazi yangu moja mbili tatu, wakaniambia haina shida. Sasa walivyokuja nikafanya nao project.
Ngoma yako ilikuwa kwenye akaunti gani?
Alikuwa kwa akaunti yangu ya KIZO BOY OB. Ndio.
Bani, una account wewe?
Yeah, natumia akaunti yangu.
Account yako inalipa ama hailipi?
Ah, inalipa bro, ukienda ukitizama ndio.
Inalipa. Ah, vipi? Kwa shilingi ngapi kiatu hichi?
Na
Kwa hiyo kila msanii kiatu shilingi ngapi?
25,000.
25. Jamani, kila msanii kimuisikia kiatu 25,000, 30,000 jamani, tunapigwa sana mwanangu.
Ah, ah, ina
Mwaka huu tutakoma. Tuambie ukweli.
ina kaulize tu. Eh.
Sana leo siku hizi kumpole sana kwa nini?
Ah, inategemeana, unajua bro, tulikuwa kwenye mudi ya tunzo sasa, unakuja kuambiliwa tunzo ulikuwa unapigia tarehe 20, ambiwa mwezi wa pili sasa.
Tuzo kwa kwanza kipengele gani kwanza hiki? Kipengele gani?
Ah, kwenye tuzo nilikuwa kwenye vipengele kama chipukizi bora, best collaboration.
Chipukizi bora.
Yeah.
Lakini kakati ile ngoma uliyopiga na nani? Ni Lembembe Mbondo na ile. Ni nani uliyopiga na sijui uliimba na nani na Emoda.
Na muda eh.
Ile nani ulimba chika ile.
Bale bana mola bongo, molola mushikana, molole ni senu na utamene.
Ngoma ipi uliyopenda wewe? Sema kwanza kweli, sio nafsi.
Ah, kwa zile nyimbo mbili.
Uliipenda ukiingia location vizuri na ukajiseti location imeenda vizuri bila wasiwasi yote. Ngoma ipi?
Ah, brother, ukisema nyimbo ninayoipenda mimi kwa zile nyimbo mbili, kwanza nyimbo zimetoka, kwanza sikuwa nategemea kama zitahiti. Kwa sababu unapokuwa unaandika nyimbo yako, unapokuwa home umechili tu, unakuwa unaandika, unakuwa unajiuliza nyimbo.
Kwa ile ngoma uliimba yote bila wewe binafsi.
Ya.
Sasa Emoda ulimwandikia Emoda ama Follow?
Ah, ile verse ya Emoda tuliimbia ile verse ya Emoda alinikuta tani shaimba, yakaja tu kuingiza sauti yake. Ila mimi na True Music
Hivi sio kidogo, hivi sio nafiki. Hivi Emoda ukimchukua kwenye collab anachukua shilingi ngapi? Sio nafiki.
na
Emoda ukichukua kwenye collab anachukua shilingi ngapi?
Emoda kwenye collab.
Kwenye collab tunachukua kwenye collab hivi.
Ah, inategemeana na management yake na maongezi. Unajua Emoda japokuwa anaweza kuwa ni msanii, ila inakuwa tayari tumeshakuwa na relationship fulani. Ya, tunaweza kuwa na mahusiano fulani, inategemeana sasa wewe unaweza kuja kuongea hivi kumbe wakati kawaida yake ni kitu fulani. Sasa inategemeana na mazingira mliokuwa na.
Nayo kabisa.
Ya, kabla mimi sijafanya project na Emoda tayari tulikuwa tushakuwa na mahusiano.
Mahusiano.
Ndio.
Kwa hiyo ulimpatia hela ya kawaida, hela ya chai tu.
Yaani ile ni msanii wa nyanya, unapenda hela ya nyanya tu.
Hamna. Hamna, sio la nyanya brother, sio la nyanya, ilikuwa tu ni
Sasa wanasema na kundi.
yeah.
Jamani, mimi namuomba KIZO BOY, jamani, uwe na kundi tukiwa ni True Music. Nimemshauri jamani True Music.
Ndio.
Hauwezi kuwa msanii kwa sababu una account ukose kundi. Kwa maana kundi nampa mtu, nampush mtu.
Ndio.
Kwa management ukiwa na kundi na kupush, ukiwa peke yako utaweza gharama, kiasi location, kulipa madansa, itawezekana. Sasa ungie nani kiriwa pale kiriwa mzima wale. Hawana kitu. Sasa ungie True Music. Ungie True Music. Utaweza?
Brother, ine bro, yeah.
Mimi namwombea ruhusa huyu jamaa. Follow, namwombea ruhusa huyu jamaa. Ingia True Music.
Brother, kuingia True Music, eh? Eti KIZO BOY leo niingie True Music. Inategemeana na uimbaji wao na mimi. Ukiangalia uimbaji wangu na True Music tunaendana au vipi? Kwa sababu ukija kuangalia, ukinifuatilia kwenye akaunti yangu, nyimbo zangu, na ukija kuangalia kazi za True Music, ukija kuzilinganisha KIZO BOY na True Music wanaendana kweli, na huyu KIZO BOY akisajiliwa kwenye True Music ataweza kurecover hata nafasi ya mtu mwingine na akafanya vizuri. Ukitambua hicho kitu naweza nikajiunga. Ndio.
Kwa hiyo sasa mimi ndiye nimekwambia mimi nitakwenda kulipa. Uingie True Music nitakwenda kulipa hivi. Tufanye tuandike mkataba. Nimekosa kalamu ya kuandika. Nilikuwa fikiri nani? Nilikuwa fikiri ni nani daftari zamani. Sikia, kwenye mkataba mimi na wewe tutafanya mkataba.
Ndio.
Uingie True Music na kulipa kwa 150,000 kwa mwezi.
Mwezi 150,000.
50. Utaingia True Music.
Brother, unajua bana, kila mtu ana ndoto kufika mbali. Umeona? Unajua japokuwa watu wasanii wengi tunaimba muziki wa kundi, ila msanii peke yake binafsi ndo anafikaga mbali. Inaweza kuwa 10 ila mmoja ndo akafika mbali.
Yeah. Mbali.
Na ukiwa una ndoto na malengo ya kitu fulani brother, lazima uangalie kazi yako na ndio.
Sasa sawa, sikukate kauli lakini tuambiane ukweli. Je, ile account ni yako binafsi au ni mtu kwa maana sasa hivi wasanii wengi utakuta kama ile account ya P-Boy.
Ndio.
Utakuta ni jina la P-Boy lakini boss mwenye account yake yupo Marekani. Lakini ni ile jina tu ya kuvutia watu. Je, ile account ni yako kweli?
Akaunti ya KIZO BOY ya Obio, unaona? Ni akaunti cha kwanza kwanza, japokuwa naweza nikasema ni yangu kwa sababu mimi ndo nimepambania, ilikuwa 0 viewers, 0 subscribe. Ya sasa hivi naingia kwenye K3 ya viewers, kwa sababu naweza nikasema ni yangu kwa sababu haikuwa wakati imeanza kuuploadiwa, mimi ndo nilikuwa kwanza kuiupload kazi yangu ya na nimepambania ya, ila support inaweza ikawa mtu fulani ndo anakusupport na ndo anamiliki ile kazi ile.
Ni yako kabisa. Sasa kumbe wala management ya kukulipia yeye. Ipo. Achana kwa sababu kujitegemea peke yako ndugu yangu, pelekwa na mtu ili utoboe.
Okay.
Ya, pelekwa na mtu. Wewe kama sasa hivi Baba Levo ametoboa, sasa Diamond kwa sababu Diamond.
Yeah.
Lazima upelekwe na mtu, sio ukipeleka ujipeleka mwenyewe utaanza kujikwaa mbeleni ndugu yangu.
Ndio.
Nimekushauri ndugu. Jamani, nilikuwa piga story moja mbili tatu na KIZO BOY. Bane bane mole bongo, mole boshikana.
Molola mushikana.
Olorini selu na otamene na otamene na soko olobe. Jamani, nimeshukuru sana ndugu yangu.
Hey. Asante sana brother.
Mungu akubariki sana.
Hamna shida bro.
Mziki ndugu yangu ni kujituma.
Ndio.
Ukijituma tu utapata mafanikio.
Okay.
Usipojituma mbele una mafanikio. Kwa hiyo tumeshukuru sana.
Ndio.
Tumeshukuru jamani. Nilikuwa piga story moja mbili tatu na KIZO BOY.
Obio, David Kizo.
Nani?
David Kizo.
Damiriki, mimi sijui kuongea. Damiriki.
KIZO BOY Obio.
Ibani, huyu jamaa ndo ni naye bwana. Alikuwa na Casco Boy hapa. Bwana, unajisikia kwa na Casco Boy hapa leo.
Brother, lazima nisikie furaha kwa sababu nyinyi ni watu mnaotusupport.
Ya, unasikia huko? Bwana, nambalisha bwana. Kwa na tena nampatia simu ya bure kama zawadi. Bwana. Nampatia simu ya bure. Nampatia ya bure sana headphone. Hajawahi kuvaa huyo lakini ile inachukua 55,000. Hii umetoka Australia.
Brother, mbona simu yako haiwaki?
Simu inawaka baba. Simu inawaka hii.
Haina maandishi, haina sehemu ya namba, haionyeshi namba.
Jamani, nimpatia simu na kwenye M-Pesa mna 300,000. Atakula peke mtapatia namba siri tu. Jamani, nimempatia kama zawadi. Jamani, mimi vizuri jamani, Mungu akubariki sana. Na cover ya simu nyingine hiyo utaweka cover.
Sorry sana.
Jamani, ninampatia kama zawadi mimi naondoka zangu. Jamani, iko vizuri sana naenda zangu mimi. Kata hiyo mama nipatie vitu vyangu. Alright.